Noma noma.
Alright, let's take off. Tuko katika noma noma na swali ambalo nimeuliza ghafla papo, upatane na chapaa, mtu akupatie pesa. Ile pesa ukipatikana ama mtu akikupa tu, utafanya nini? Kitu cha kwanza utanunua gari ama utanunua ploti ujenge, useme kwamba mi nanunua ploti, whether nitajenga sitajenga, but at least nimeshika kiwanja. Ama utaenda utaangalia nyumba ambayo already ishajengwa, alafu unasema kwamba mimi wacha niwekeze kwa nyumba ambayo tayari ishalipwa. 0719739487 ama 24047. Anza na noma noma, alafu ni show wewe unasimamia upande gani. Justus Nyamboga yeye anasema good morning Mkamburi, kitu cha kwanza mimi nanunua kiwanja alafu nijenge, zenye zitabaki kidogo nitafungua biashara, at least nipate do zenye nitaweka gari langu mafuta kikinuka. Niko ndani. Alafu anasikiza na Tracy Kerubo mpoa wake kutoka London Nakuru City. Shiro kutoka Nyeri Othaya anasema kwenye noma noma, mimi nanunua ploti alafu najenga nyumba za kurent, after that naweza kupiga sherehe rent ikianza kuingia. Okay. Noma noma. Good morning Sister Chigo, as usual it's CPA Alvin kutoka Kakamega. Anasema now we as accountants ikifika ni investing tunategemeaga na appreciating words in our head. So from your options the only asset that is appreciating ni kiwanja, but mnyama na gunyumba they do what we call depreciation with time. My 3M, acha niende nitafute kiwanja huko Rumuruti, ama hata kama sitajenga at least I can call that an investment. Alafu anasema na nimeenda noma noma. Kutoka wapi? Kutoka Taveta Mwarusa. Anasema tumeamka vizuri, alafu anasema kwamba wanachikicha na wanachikicha na nani wako locked. Alafu anasema Wataveta wote wasalimike, Dr. Alfred Letemere. Alafu pale kwenye noma noma anasema nyumba pap, gari ni hasara kwangu, Dr. Alfred Letemere. Good morning anti wa Madoo kwenye noma noma. Odwenya Dickson kutoka Nyeri anasema mimi nikipewa 1M tu saa hii Chigo, kiwanja kwanza. Alafu amevaa mpaka amepiga zile emoji za kuvaa makopa makopa kopa kuvaa miwani. Noma noma ni Evans Ochieng aka Mula Jivanji kutoka Narok Masai Mara University. Mimi sahi nikipata hizo mamilii kenye naweza kufanya ya kwanza ni kununua kiwanja. I will buy acres of land to be my top priority, alafu hizo stuff zingine zitakuja baadaye. Anasema twende nalo hadi mida mida yake. Kitu cha kwanza mtu akinipatia kitu kama 5M, mimi nitaingia kila mahali hii Kenya. Ah, okay. You can do enjoyment. Anasema sasa nyumba ya kazi gani ni hapa duniani si kwetu jamani. Starehe kwanza, in case tinga lizime sitakuwa na hasara sana. Sijui kama tunaelewana hapa. Ni